Yesu kuomba na hata kuamini. Na tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Happy New Year. Amen. Jina ni Kiama Joel. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa rafiki wa karibu, tegemeo langu, nami nimeamua kumtumikia na kumpendeza yeye katika maisha yangu. Tunaendelea katika hali ya kuzitafakari njia zetu, na katika mwezi huu na siku ya leo tunaambiwa kwamba tukitafakari njia zetu tukaweze kuitii sauti yake Mwenyezi Mungu. Na katika ile hali ya kutii sauti yake Mwenyezi Mungu, tunafahamishwa kwamba tukitii sauti yake hatutakuwa na ile hali ya kusema kama vile wale watu waliporudi uhamisoni wakisema wakati sio sasa wa kumfanyia kazi. Tukitii sauti yetu tukaweze kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi, na tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza ile hali ya kutii sauti yake. Na katika hilo hali neno la Bwana lilipowajia wale watu waliweza kutii sauti na wakaweza kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi katika ile hali ya kulijenga hekalu. Na katika Hagai 2 mstari wake ni wa 4, Mwenyezi Mungu akawahakikishia kwamba mkiamua kunifanyia kazi nitaenenda pamoja nanyi, ama nitatembea pamoja nanyi katika hiyo njia ya kumfanyia kazi. Na Mungu anawahakikishia kwamba sio tu kutembea pamoja nao, bali ataweza kuwawezesha na kuwapatia chochote ambacho watahitaji katika ile hali ya kujenga nyumba yake Mwenyezi Mungu. Nasi pia tunakumbushwa kwamba siku ya leo tukiitii sauti yake na tuweze kuamua na kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, tusije tukazuiliwa na changamoto ambazo zinaweza kuwa zimetuzingira. Sababu wakati mwingine huwa tunaangalia yale ambayo tuko nayo ama changamoto zenye tuko nazo, na labda tunaona kwamba hiyo kazi hatuwezi tukaifanya. Lakini Mwenyezi Mungu alihakikishia hawa watu ya kwamba mkitii sauti yangu na mwanze kufanya na kazi, nitakuwa pamoja nanyi na pia nitawapatia chochote ambacho mnahitaji katika kuifanya ile kazi. Na katika mahali tumesomewa katika kitabu cha Hagai, na haya yote ya tumenenewa katika mwezi jana, na tukaona kwamba hawa watu waliacha kazi ya kumfanyia Mungu kazi, wakajishughulisha na maisha yao. Na katika ile hali ya kujishughulisha na maisha yao hawakuweza kufanikiwa, hawakuweza kupata kitu ambacho kinaweza kuwafanikiza katika maisha yao, ila hali walikuwa hata wakivuna, wakipanda walikuwa navuna kidogo, na pia hawakuweza kupata hata joto katika mili yao. Hata kama wangevaa nguo mingi, hata kama wangekula chakula kiasi gani, hawangeshiba. Sababu gani? Walitoka katika njia za Bwana wakaingia katika kazi zao. Na pia tukaambiwa ya kwamba waliweza kurembesha nyumba zao sana, waliweza kufanya nyumba zao zikawe nzuri, lakini hekalu ya Bwana ilikuwa imekaa magofu ambayo ilikuwa imesabaratika. Naye Mungu akiwa juu mbinguni akaweza kuzuia baraka zisije zikawafikia. Hata neno mahala pale kimalizia likasema ya kwamba hata chochote walichovuna wakapeleka nyumbani kiliweza kupeperushwa na kikatoka katika manyumba zao. Haya yote Mose alikuwa Ameyatabiri katika kitabu cha Kumbukumbu la Sheria 28 mstari wake ni wa 38 hadi 45. Musa alikuwa amewaambia, wakati tu mtakazotoka katika njia za Bwana, haya yote yatawapata. Na labda sisi wenyewe tunaweza jiuliza, wale watu kwa nini walitoka katika njia za Bwana na ili hali waliona vile Bwana amewasaidia. Nasi pia labda maisha yetu yamo tu namna ile. Tukiangalia nyuma maisha yetu, tukiangalia kule nyuma vile nasi tumekuwa tukikaa, tukiangalia vile labda tu sisi tumejishughulisha na maisha yetu, tukakosa kujishughulisha na maisha ama na mambo ya Mwenyezi Mungu. Labda hata sisi pia, na pia unaweza sikia mtu akisema, mimi nafanya kazi lakini sioni vile pesa zangu zinanifanyia. Mwaka mmoja wa pili umeisha, lakini sijaona ni kitu gani naweza onyesha katika hii miaka 10 nimekuwa kazini, ni kitu gani naweza kuonyesha. Sababu gani? Labda pia tumetoka katika njia za Bwana, na Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo anatuambia kwamba tuitii sauti yake na turudi kwake Mwenyezi Mungu. Labda tumejishughulisha na mambo yetu sana. Katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 10 na mstari wake ni wa 34, lakini wacha nisome kuanzia 37. Biblia inasema hivi: ampendaye baba au mama yake kuliko anipendavyo mimi, hata kuliko hanistahili. Ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. 39 inasema hivi: anayeshikilia maisha yake atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Wakati mwingine huwa tunajishughulisha sana na mambo yetu sisi wenyewe, tukifikiria ya kwamba tukiyashika sana tutapata. Labda ukiona kwamba ukisikia sauti kwambia wachane na hili, unaona hauwezi ukaliacha, sababu labda ya biashara zako, labda ya kazi zako, labda kuna dilu mahali unapiga, lakini unaona ukiachana na yale umfuate Kristo, unaona ya kwamba utapoteza. Lakini neno linatuambia ya kwamba yeyote atashikilia maisha yake sana, yeyote atampenda baba wala mama kuliko mimi, yeye hanistahili. Ni vyema, na Yesu alikuwa anawakumbusha ya kwamba hakuna kitu kingine kinaweza faa kuwa kati yake na upendo wake. Tuitii sauti ya Bwana na turudi kwake Mwenyezi Mungu. Hawa watu waliposikia sauti yake waliweza kurudi na kumjengea Mwenyezi Mungu hekalu. Lakini naweza kuuliza asubuhi ya leo, ni mara ngapi umesikia ujumbe? Ni mara ngapi umesikia sauti na ukaweza kurudi ama ukamwambia Mungu akusaidie kutekeleza yale umesikia? Tumehubiriwa mahala hapa kanisani. Hata siku ya leo ninaponena umesikia sauti ya Bwana. Lakini labda ukitoka katika ule mlango utakuwa umesahau. Utakuwa umesahau kwamba Mungu anataka tuzitafakari njia zetu na tutii sauti yake na tufanye kulingana vile ambavyo anatuambia. Ni wajibu wetu siku ya leo. Ukisikia mafundisho, ukisikia sauti, ni vyema kutekeleza kama vile Bwana anavyotuambia. Katika nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu, nyimbo cia kuinira Ngai, wimbo nambari 2, aya yake ni ya 3. Unasema hivi ya kwamba kunazo sauti mingi sana ambazo zinaitana, na sauti ya haki na ya kweli ni ile ya kutupeleka katika nyumba ya Bwana, kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna amani, katika nyumba ya Bwana kuna kuponywa. Kule nje kuna sauti mingi. Hata sasa saa hii tunasikia sauti. Hata ukitoka hapa kuna sauti kule nje utazisikia. Lakini sauti ya haki na ya kweli ni ile ya kutupeleka katika nyumba ya Bwana. Wewe mtu wa Mungu uliye mahala hapa, katika mkesha ambao tulikuwa nao mahala hapa siku ya 31st, labda ulikuja Na mambo ambayo ulikuwa umesema mwaka huu nitafanya 1 2 3. Na labda saa hii kwa mwezi wa pili, hii leo ndio Sunday ya kwanza, na ukasema, na labda hata ukaombewa na pia ukaapa mbele ya Mwenyezi Mungu katika huo usiku, na ukasema ya kwamba mwaka huu kuna mambo nitayaacha na nitafanya 1 2 3. Labda katika wiki ya kwanza ulikuwa ukiyafuatilia sana, lakini wakati huu umeenda ukilegea mdogo mdogo, tukifika mwezi wa 4 hata utakuwa umesahau. Wacha niwarudishe nyuma tu kidogo sana. Katika mwaka wa 2020 tulikuwa na theme mahala hapa ilikuwa inasema tuchimbue visima, na pia tukachimbua visima, na pia tukawa na ile hali ya kuchimbua chochote kiliko ndani yetu. Tukachimbua mwezi wa kwanza, wa pili, ukifika wa tatu labda ukasahau. Katika mwaka wa 2021 tukasema hivi, sababu tumechimbua visima, wacha sasa tukunywe katika vile visima. Ukakunywa katika kichima cha Bwana mwezi wa kwanza, wa pili, na tukasema hatutaki kunywa visima zingine sababu tumekunywa nje sana, wacha tukunywe chenye tumechimbua. Ukakunywa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ukajipata umesahau. Mwaka jana tulikuwa na theme ambayo inasema kwamba revive their work, Bwana fufua kazi yetu. Na pia kazi zikafufuliwa sana, na ukasema ya kwamba nitamfanyia kazi, chochote ambacho kilicho ndani yangu nitakifanyiza kazi. Mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, wa pili, tukafika mahali tukasahau. Ewe Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Mwaka huu tunasema namna gani? Ati ewe Bwana tuzitafakari njia zetu, na katika njia za Bwana tutembee mahala pale. Mungu atusaidie sana katika mwaka huu. Tuitii tu sauti yake Mwenyezi Mungu na tutembelee katika njia zake. Manake tukitembea katika njia zake, katika 31st mwezi wa Disemba mwaka huu, tutakusanyika mahala hapa tusherehekee yale Bwana ametenda katika maisha yetu. Unaposikia mafundisho, unaposikia sauti ya Bwana, ni vyema ukaweze kuitimiza. Katika kitabu cha Yohana, Yesu anatuambia hivi. Yesu anatuhimiza tukae katika pendo lake, ili furaha yake ikae ndani mwetu na furaha yetu iweze ikakamilike. Manake furaha ya Yesu, manake furaha ambayo inayoletwa na Mungu itaweza kukamilika tukikaa ndani yake. Na anatuambia kwamba tukiweza kuwa na uhusiano mzuri na yeye, tutaweza kuipata ile furaha katika maisha yetu. Kama roho zetu inaweza kuwa twisted na Kristo, kama vile mkono yangu saa hii iko, umeona vile nimeinganisha vidole vyangu. Kama maisha yetu na Yesu inaweza ingiana namna hiyo, saa hii ukikuja kujaribu kutoa huu mkono wangu vile nimeshikanisha, itakuwa ni ngumu kuutoa. Lakini kama nimefanya hivi, kusalimiana tu hivi, unaweza kautoa haraka. But wakati nimeshikanisha hivi, hata nikiwekewa kitu hapa nitaweza kukibeba vizuri sana. Maisha yetu, Kristo anatuambia hivi, kama tunataka furaha yetu ikae ndani yetu, lazima tuungane na yeye na tumwamini yeye. Na tukiweza kushikana na yeye, hatutaangamia kwa yale ambayo tutapata hapa duniani. Manake changamoto ni nyingi, huwa tunazusukuma kila sana kila wakati. Bati tukiungana na Yesu, hata kukiwa na dhoruba, zikiwa ndogo ama zikiwa kubwa, hakika tutaweza kushinda ulimwengu. Katika kitabu cha 1 John chapter 5 and verse 4 and 5, Biblia inasema kwamba mtoto wa Mungu ataweza kuushinda ulimwengu. Na mtoto wa Mungu ni yupi? Ni yule ambaye wameshikamana na Kristo, ni yule ambaye anaongozwa na Kristo, ni yule ambaye anamkula Kristo, ni yule ambaye anatembea na Kristo, ni yule ambaye anamuwaza Kristo. Na hivyo ndivyo Bwana anatuhimiza asubuhi ya leo tushikane na yeye na tutaweza kuyashinda ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia anatuhimiza ya kwamba tuweze kupendana na wale ambao wametuzingira. Tuwe na huo upendo wa mtu na mwingine. Manake neno nasema kwamba huwezi ukasema unampenda Mungu na kama humpendi jirani yako. Na katika ile hali ya kupenda si lazima tujitoe mhanga ama tukufe sababu ya mtu mwingine. Yule aliye karibu nawe, aliyekuzingira katika district, katika kanisa, kule kazini, wale watu ambao wametuzingira tunahimizwa kwamba tuwe tunawapenda. Na katika ile hali ya kupenda mtu, kuna mambo kadhaa unaweza kuonyesha a sacrificial love ama upendo wa kujitolea katika hali ya kumsikiza. Kuna mtu tu labda mahala pale kuna kitu kingine anahitaji kutoka kwako, anataka tu umsikize, anataka tu kuitorora, anataka tu a shoulder to lie on, anataka tu umsikize yule ambaye ako karibu na wewe, sababu hivyo ndivyo neno imetuambia tupende wenzetu. Jambo la pili, tuwe na ile hali ya kusaidiana, helping one another, kusaidiana. You remember the paralytic man ambaye marafiki zake waliona wale wanne, yule mtu wakamchukua na kampeleka kwa Yesu wakati aliporudi Kapernaumu. Wale watu ambao tunawaona kule nje wanahitaji usaidizi wetu, na uko na huo usaidizi, ni vyema ukaweze kumsaidia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Pia jambo la tatu, ni vyema kuonyesha that sacrificial love ama upendo wa kujitolea, tuweze kuhimizana, a word of encouragement. Labda uko mahala pale, wewe ni Mkristo, umeona mtu amepigwa chenga na shetani na ameanguka. Si jambo letu kumtoa nguo zaidi, bali ni wakati wetu wa kumfunika. Remember the story of Noah, wakati alipolewa na akalala akiwa uchi. Mtoto wa kwanza wakati alipomuona kaida kaita wale wengine, nao walipoenda hawakuweza kuona uchi wa baba yao, bali waendea kinyuma nyuma na wakamfunika, lakini naye aliweza kubeba laana. Wakati umeona mwenzako amepigwa mieleka na shetani ameanguka, si wakati wa kusukuma, bali ni wakati wa kumpa nguvu ya kwamba utashinda. Si la wakati wa kukaa chini, inuka na utaweza kutembea tena. Haleluya. Jambo la mwisho ni ile hali ya kupeana. Halo. Yes, ukiona mtu ambaye ako na hitaji ya kupewa, unaweza kupeana. Unaweza ona kanisa letu labda kuna mambo hayajakaa mzuri na uko na huo uwezo, unaweza jitolea ufanye, mimi nitafanya 1 2 3 katika kule district. Kuna mtu ambaye unaona anahitaji usaidizi, ota mimi labda ukiniangalia unasema nikisaidia Elder Kiama 1 2 3, labda anaweza fanya 1 2 3. Ukiangalia uone kuna mtu anahitaji huo usaidizi, si lazima uende ati ukaombe, ni vyema uchukue hatua na kuifanya lile jambo. Hebu fikiria tu kwa fikira zako, ni mtu yupi yule ambaye amekuzingira hapa kanisani, kule kazini, familia yenu, na anahitaji usaidizi na unaweza kumsaidia. Halo? Nikimalizia katika mstari wa 15 ukasema hivi ya kwamba Yesu akasema, siwaiti tena wanafunzi, bali nimewaita marafiki. Sababu gani? Nimewajulisha chochote ambacho ninayapitia. Yesu aliambia wanafunzi wake hivyo. Nasi siku asubuhi ya leo, sababu wa kuungana na Kristo, naye ametuita marafiki zake, na wote ambao wameungana na Kristo wamefanya watoto wake kupitia damu ya Yesu. Wewe uko mahala hapa na umeitanishwa na Kristo. Yesu anakwambia kwamba una jukumu la kumtii, una jukumu la kumpenda na kutekeleza wajibu wake kila saa, kila wakati. Wewe ambao umesikia sauti ya Bwana na ukasema kwamba mwaka huu nitatembea na wewe, labda umekuwa ukiahirisha mambo la kutenda mema, kupeana maisha yako kwa Kristo. Siku ni leo, wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Haleluya. Uko mahala pale haujajuana na Kristo, umekuwa ukiahirisha mambo, umekuwa ukisema nitafanya kesho. Kama vile tumesema tumekuwa na theme kadhaa mara hapa, zinakuja zinatunenea, ikifika mwezi wa pili tunasahau. Wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Hakuna ajuae kesho. Uko mahala pale umeahirisha mambo, ni wakati wa kupeana maisha yako kwa Kristo na useme mimi nitatembea pamoja na Bwana. Wacha tusimame na miguu yetu. Are you there? Haujaokoka. Umekuwa ukihailisha, unasema ya kwamba ni kesho, unasema ya kwamba si leo. Bwana anatukumbusha siku ya leo tuisikie sauti yake na tuitii. Hakuna jambo mzuri na la maana kama kupeana maisha yako na kwa Kristo, muungane pamoja na yeye, na mkiungana na yeye utaweza kuyashinda ya ulimwengu. Umejaribu, umeshindwa, umejaribu kujijengea, zimebomoka. Njoo kwake Kristo akuokoe na akubadilishe na ukaweze kujenga pamoja na yeye. Uko mahala pale unasema ndio kwa Bwana, inua mkono wako tukaweze kuomba pamoja na wewe. Uko mahala pale unasema yes to the Lord. Are you there? Uko mahala pale ungependa kujua na Kristo, inua mkono wako tukaweze kuomba na wewe. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa
Pengine uko pale pia, yes, umeokoka, lakini kwa hakika kuna mambo kama vile neno lake Bwana limeendelea kusema hata wiki zilizopita. Tumekosa. Hauko vile ungetaka maisha yawe, na Bwana siku ya leo anataka kukubadilishia, kwa sababu wakati tunamtii yeye hubadilisha maisha yetu. Pengine uko na mahitaji, mambo ambayo yamekuwa yakikusukuma katika maisha yako, na siku ya leo ungetaka kusema nataka nije mbele zake Bwana, kwa sababu Bwana ndiye anaweza. Tungekukaribisha ukaweza kufika hapa mbele tukaweza kuomba pamoja, kwa sababu Bwana anataka kubadilisha maisha yetu. Unahitaji na ungetaka kuileta mbele zake Bwana, tafadhali kuja hapa mbele na Bwana atazidi kuwa pamoja nawe. Yes, nataka ujiunge na huyu ambaye anataka kuokoka asubuhi ya leo. Na kama pia uko pale na ungetaka kutoa maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, tafadhali kuja hapa mbele. Hitaji fulani na ungetaka tuilete mbele zake Mungu, usiogope, usione haya, tafadhali kuja mbele ili tukaweza kuomba pamoja. Mwaka hujaenda sana na tungetaka tuende mwaka ukiwa sawa. Are you there and there is this need that you'd want to bring before the Lord? Pengine unataka kuokoka ama kuna jambo ungetaka kuleta mbele zake Bwana, tafadhali kuja mbele, kuja mbele. Tunasema hujui, hujui, tunasema kesho haijulikani. Siku ya leo ndiye Bwana anataka, siku ya leo ndiye unajijua, na siku ya leo ndio umesikia ujumbe, kesho haujui.
Tungetaka ukuje mbele zake Bwana. Watu wengi wamekuja hapa mbele mchezo na wamepata maisha yao kubadilishwa na Bwana. Watu tu wakiona ni mchezo, ni mchezo, lakini maisha yao imekuwa ni ya kubadilishwa. Na kugoja sitaki nikuache. Ungetaka kuokoka, kuna jambo ungetaka kuleta mbele zake Bwana, tafadhali kuja hapa mbele tukaweza kuomba pamoja, kwa sababu Bwana ndiye anataka kutenda katika maisha yako. Yes, tuko na huyu ambaye anataka kuokoka. Sijui kati yenu kama kuna yule anataka kuokoka. Basi tutaomba na huyu kwanza, katika hali ya kumkaribisha katika ufalme wake Mungu, alafu tutaendelea kuomba ni kwa ajili ya mahitaji. Utapiga magoti, sema: Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, naja kwako.
Bwana Yesu Kristo, naja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, najitoa maisha yangu kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, najitoa maisha yangu kwako.
Na kukaribisha Bwana uingie ndani ya maisha yangu,
Nakukaribisha Bwana uingie ndani ya maisha yangu, ukanisamehe dhambi zangu, ukazioshe Bwana,
ukanisamehe dhambi zangu, ukaziosha Bwana, ukanifanya jinsi upendavyo mimi niwe, ukaliandika jina langu katika kitabu cha uhai,
ukanifanya jinsi upendavyo, ukaliandika jina langu katika kitabu cha uhai,
na ukanipa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitaniwezesha kukaa
na ukanipa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitaniwezesha kukaa
kulingana na mapenzi yako.
kulingana na mapenzi yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru na kuliabudu jina lako takatifu, jina ambalo limetukuka kuliko majina yote. Tukikuletea Bwana huyu mtumishi wako ambaye siku ya leo umemuita na akatoa maisha yake kwako Bwana, ukamuokoa. Tunaomba Bwana ukamzingira na damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaomba Bwana nguvu za Roho Mtakatifu zikamjaa, ukampa ujasiri Bwana wa kuishi na kuendelea katika zile njia. Tunakushukuru kwa sababu we ni Mungu wetu, kwa sababu we ni kimbilio letu, kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu we ndiye uokoa na pia we Bwana ndiye hudumisha. Ukamdumisha Bwana na ukawa naye wakati wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu kwa kweli neno lako linatuhimiza ya kwamba tukija kwako Bwana, wewe hautatuweka kando, kwa sababu uko na nguvu zote Bwana ya kutumizia mahitaji yetu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa ukitufunza neno lako kupitia kitabu ya Hagai ya kwamba tumekosa ni kwa sababu tumezikataa njia zako Bwana. Na tunakushukuru kwa sababu neno hilo hilo Bwana limeendelea vile tumeona siku ya leo. Watu wako wakati walikutii Bwana, ulibadilisha maisha yao. Kuna hao wapendwa ambao wamekuja hapa mbele na wamekuja na imani Bwana kwa sababu ya kutii neno lako, kujua hakuna mwingine, wewe ndiye unaweza kuwabadilishia, wewe ndiye Bwana unaweza kuyatimishia mahitaji yao. Unajua kila mmoja wao Bwana, na tunaomba ukaweza kuwatembelea siku ya leo Bwana, ukawateremshia nguvu zako Bwana, nguvu zako Bwana za uponyaji, nguvu zako Bwana za kuzidishiwa. Tunaomba Bwana miujiza yako ikaweza kujaa katika maisha yao, na jambo ambalo limewaleta hapa Mungu, tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Tunasema mpokee katika jina la Yesu Kristo. Receive now in the mighty name of Jesus Christ, ambaye yeye anaweza, ambaye yeye ni kimbilio letu.
Amen. Yes.
God bless you, God bless you, na azidi kuwa pamoja nanyi mkaweza kuamini ya kwamba Bwana atatimiza, kwa sababu hivyo ndivyo anavyosema.
Huyu ambaye amempokea tungetaka akaweza kusema ushuhuda wa kwanza unakuwa ni maana sana. Karibu dada yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kwa majina naitwa Sasa nimeokoka na nitaendelea kushiriki na nyinyi. Asanteni.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, God bless you. Yes, tunashukuru Bwana kwa sababu Bwana ni mwema na yeye ni mtakatifu na yeye hutenda jambo lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Ni asante kwa huyu mtumishi wako Bwana, wewe wamjua, wamuelewa. Na tunaomba Bwana ukaweza kuendelea kukutana na mahitaji ya roho yake, maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. We thank you and honor you, for we pray this in Jesus' name. Amen. Thank you. God bless you. Asanteni sana. Basi ni wakati wa matoleo, ni wakati wa matoleo. Na kama kawaida tutauliza wale wamekuja na fungo la 10 watakuja hapa mbele kama kawaida yetu. Fungo la 10, na tunasema kama already umeshatuma either through the bank na ama umetuma na simu, pia we utaandamana na wale wanakuja ili tukaweza kuomba. Na pia tunaomba hata wale wanatufuata katika mitandao yetu, ni vizuri pia ukaweza pia kutoa sadaka yako, ukatoa fungo la 10 kupitia our till number na pia our bank account, and God will bless you. Na hata kama uko kule nyumbani unatufuata na pia wewe umetoa, tungeomba pia mahala ulipo ukaweza kusimama na tukaweza kubarikiwa pamoja. Tungeuliza wale wako na fungo la 10 hadi tukakuja mbele ili tukaweza kuomba pamoja. Tutakuja haraka, masaa ndiyo hayo,